Hatimaye sasa Muna amerejea nchini Tanzania kama ambavyo umetazama video mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti katika Instagram page yake. Hatimaye amerejea kutoka kule Uturuki ambapo aliweka kambi ya miezi kadhaa kwa ajili ya kufanya surgery mbalimbali katika mwili wake. Kubwa zaidi ambalo lilimpeleka ni kwa ajili ya kutengeneza shepu yake. And mashallah, kiukweli tunaona Uturuki wamefanya kazi yao ipasavyo, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kama Muna atanoga kiasi hicho. Kumbe bwana, haya mambo ya surgery yana maajabu yake tu. Aisee, kiukweli Muna amepata ile shape ambayo alikuwa akiihitaji. Sijajua kwa namna ambavyo umemtazama na vile ambavyo ulitarajia atakuja ndicho ambacho umekiona au amekudisappoint kiasi fulani. Hebu tuambie hapo chini katika comments. Lakini kama unakumbuka, Muna Love aliweka kambi kule nchini Uturuki kwa miezi kadhaa kwa ajili ya kufanya surgery katika mwili wake, katika viungo tofauti tofauti. Alisema atafanya surgery ya shape, ni kweli ameifanya. Alifanya surgery ya lips, akafanya surgery ya dimples, akafanya surgery ya nyusi. Ingawa wajuzi wa mambo wanasema kwenye swala la dimples tumepigwa, kwa sababu sasa hivi ukitazama kwa ukaribu hizo video zake, zile dimples ambazo Muna alizisema mbona hazionekani? Yani tunamuona yule yule Muna ambaye tulikuwa tumemzoea kwenye upande wa usoni, kwenye upande wa dimples, labda mshepu kiukweli wenyewe umebadilika. Kwa hiyo comment ni nyingi sana katika mitandao, lakini yeye ameamua kurejea kimya kimya, jambo ambalo watu tulikuwa tunataka atutaarifu ili tukamuone live pale airport, kwa sababu bwana, hizi videos zinafanywa editing. Kwa hiyo mtu anaweza kukuambia, kwa sababu tunaona kwenye Instagram tayari ziko edited, tunaweza tukaamini kitu, kumbe pana uongo umepita kati yake. Mfano hai ni Masha Love. Masha aliondoka nchini Tanzania akasema anakwenda kufanya surgery ya kutengeneza shape, ya kuondoa maziwa, and tukamuona video zake akiwa na daktari kule nchini Uturuki. Baada ya pale hatukuona kilichoendelea. Karejea nchini Tanzania, tunamuona amebakia na shape yake vile vile kama jukwaa la mgeni rasmi, kifua kipana huku chini ndo vile kama tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah jinsi alivyotuumba, unajua. Kwa hiyo sasa vitu vingine vinakuwa kama vile vinakanganyana, kuchanganyana, si ndo kukanganyana? Yes, hivyo watu wanasema kweli Uturuki kiboko. Mwezi wa 12 na mwezi Januari huwa ni miezi ya wakina mama kuvunja vikoba, na mwezi wa 6. Kwa hiyo nimeona komenti nyingi watu wanasema, oh, mimi niko naenda kuvunja kikoba, naomba unipe hiyo connection na mimi niende. Kina mama, nini kimewapata? Yaani ni kitu gani ambacho kikoba chako baadaye uvunje ukamalizie mjengo wako, eti unataka uvunje kikoba umfuate Muna Uturuki? I say hili swala la shepu limekuwa yaani watu wengi wanatamani kwenda kule. Wacha nipite na comment baadhi ya watu, then nawe utatupa maoni yako, unazungumziaje sasa muonekano wake mpya baada ya Muna kurejea nchini Tanzania kutoka kule nchini Uturuki ambapo alikuwa ameenda kufanya maswala kadhaa ya kurekebisha mwili wake. Tukianza na comment ya Zamaradi Mketema, yeye alimnyooshea mikono akamwambia Lolmodo umetuweza. Lakini pia nimeona comment ya Tabu Mtingita alisema, thubutu webi mzuri, nyama zimekuwa nyingi na mimi inabidi niende. Juma Lokole alisema wewe ni Muna au naota? Yaani unajua mtu anakuwa kama aamini. Nikaona comment ya Katarina Karatu alimwambia tutakoma. Kuna mwingine alisema kwamba wacha we, made in Uturuki iko fresh kweli kweli. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwa sasa hivi ulivyo, Yesu mwenyewe akiwa anakuangalia anaenjoy sana, tofauti na mwanzo. Sababu unajua comment za Muna, amekuwa akicomment anasema anafurahi na Yesu, anamng'ang'ania Yesu. Kuna aliposti video afu akaandika niko zangu busy na Yesu ananitosha na nang'ang'ania kama hivi mpaka kieleweke. Kwa hiyo anakuwa anasema pia umbo lake Yesu amelifurahia, ndio maana watu wanakuwa wana comment wanamwambia hizo habari za Yesu. Ingawa watu wanasema Muna, unajua unapokuwa unahusisha mtume wa Mwenyezi Mungu na haya mambo yako ya masajari sio poa, ila Muna anasema yeye ni mtumishi. Kwa hiyo hapa unakuwa unakosa la kucomment katika hili. Lakini pia hakuishia pale, alikuja akaposti tena video nyingine asubuhi ya leo ambapo ameposti amevaa suti. Yaani kweli suti suti kweli, sio suti tukivaa wengine tunakuwa tumechomekwa. Muna Amevaa suti. Sasa hapa ndo maana ya kuvaa suti, kama ambavyo unatazama hiyo video hapo. Akasema nyie Yesu ni mzuri sana, I'm happy because I have Jesus. Afu akaandika kumbukizi yake kuzaliwa inakaribia, ambapo Muna huwa amezaliwa tarehe mosi mwezi Januari. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumamosi Muna atakuwa anasherehekea kutimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa. Comments zikaanza, watu wanasema, kuna mtu mmoja alicomment akasema, ila Muna mbona alikuwaga tayari ana makalio, ambacho naona labda kaenda kutoa nyama uzembe na tumbo. Kuna mwingine alicomment hivyo, na kuna baadhi ya watu wakamuunga mkono akasema itakuwa ni kweli kwa sababu kama vile mshepo alikuwaga nao, lakini huu umezidi jamani, tuendeni na ukweli, huu umezidi. Na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tunaomba usituache, ukirudi Uturuki twende wote. Kuna huyu alisema nakupenda sana dadangu jamani, ila nakuombea na hili lisije kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha kama dimples saizi hazionekani. Na ni kweli ukimwangalia vizuri zile dimples ambazo aliziweka kule hana. Unajua Muna alikuwa hana dimples. Kwa alipofika kule Uturuki akasema amefanya surgery ya kuweka dimples kwenye uso wake. Lakini sasa mbona sasa hivi hatuzioni, zimepotelea wapi? Ndo comment ambazo pia watu walikuwa wakihoji. Wanasema vipi tena mwenzetu, mbona kama hazionekani? Lakini kiukweli muonekano wa Muna da unaweza ukashindwa la kusema, lakini tayari yeye ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery na kujitangaza kabisa, kwa sababu kuna mastaa wengi Bongo wamefanya surgery, lakini ni watu ambao wamekuwa wakikataa. Unavyomwona sasa hivi Tanasha ni kweli amefanya surgery, ingawa anakataa. Hata wale watu ambao waliweza kumsaidia kumpeleka huko alikataa kuwatangazia biashara yao mpaka wakaingia katika mgogoro. Kuna mtu mwingine ambaye amekuwa akitajwa sana ni Hamisa Mobetto, lakini amekuwa akikataa. Mtu mwingine ambaye amekuwa akitajwa pia ni Nandy, lakini naye pia amekuwa akikataa, anasema hajafanya surgery. Kwa hiyo kuna mastaa wengi, hata Wema Sepetu pia baada ya kukata utumbo kuna muda huwa kama anakubali, kuna muda huwa anakataa, anasema alikonda tu. Kwa hiyo huwa watu wanabakia dilema, kwa nini watu hawakubali kwamba ni tayari hivi vitu wamevifanya. So Muna yeye aliona haina haja ya kuficha, kwa sababu ni jambo ambalo amelifanya kweli. Kwa nini aendelee kuficha? Kuficha huku hakutamsaidia kitu chochote, kwa sababu tayari tutamuona ana mabadiliko. Tutakuwa tunahoji tu imekuaje, au amevaa kigodoro au amevaa nini. Sasa ameona hapana, zile imagination za watu, huyu awaze hivi, huyu awaze hivi, akaona kama zinakuwa hazina maana. Sema kikubwa cha kufanya yeye ajitangaze kabisa dhahiri shahiri kwamba mimi kiukweli ninaenda Uturuki, na kinachonikalisha Uturuki kwa muda kadhaa ni kwa ajili ya kufanya hichi na hichi. Na amekuwa akishare hata video akiwa hospitali. Kuna kipindi ilisemekana alikuwa yuko ICU, akaja kutoka akasema ni kweli, sio kwamba sijaumwa, nimeumwa, sababu unajua unapofanyiwa huu upasuaji ni upasuaji mkubwa, lazima utapigwa nusu kaputi. Kwa hiyo ni kweli aliyebahatika kuchukua picha, hongera zake, lakini kweli nilikuwa niko kwenye chumba cha watu mahututi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nimetoka salama na tayari mtakuja muanze kuona mshepu wangu. Kwa hiyo hatimaye amemaliza habari zake Uturuki, amerejea nchini Tanzania. Kweli watu wanasema kwamba kwa nini ukamkosoe Mwenyezi Mungu vile alivyokuumba na wewe kufanya unavyotaka, lakini unajua kila mtu na nafsi yake, yes. Kwa hiyo lawama nyingi sana zipo, anamkosoa Mwenyezi Mungu, lakini muda mwingine tena ni kumwacha tu yeye na Mwenyezi Mungu ndo watahukumiana. Kuhukumu sana hatupaswi kufanya hivyo, ila Muna ametupiga na kitu kizito. Hatimaye ule mshepu wake tumeuona sasa. Jamani, unazungumziaje? Drop comment yako alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakia wakati mwema. Kwa heri.